Sio mama wako mkwe.
What?
Mimi sio mama mkwe wako.
Kwa nini?
Mimi, I am basically your real mother. You are my daughter.
Waje.
Damu yangu, tumbo yangu, na wewe ni mkubwa yake. Ulizaliwa mbele yake.
Mimi.
Yes, hello my True K family. Thank you for tuning in. This is Director J, your director. Na huwa tunasema ni shukran kabla na pia tukimalizia. What a wonderful beautiful day Mungu ametu grant na lazima kweli tuwakilishe kama kawaida. I've been here with mom and actually tumekuwa tukingoja mrembo hapa na mrembo amefika. Najua haunijui na hata mimi sikujui, lakini nakujua through mom nimekujua. So nisalimie kwanza, najua hiyo ni salamu yangu ya pili. Mambo.
Oh,
Aha. Usiogope. Ushikwa kwa kamera tena ama ndo mara yako ya kwanza?
mara ya kwanza.
Mara ya kwanza.
Yeah.
Usiogope, pia mom ni mara yake ya kwanza, lakini ameongea vizuri. Actually mom ndo amekuita, si ndio?
Yeah.
Unashangaa huyu ni nani anaongea hapa, unashangaa mbona tuko kwa makamera, si ndio? Kuna kakitu tu kametokea kidogo. By the way, kwanza kabla tujaongea sana, maybe unaweza kajiintroduce, useme jina yako, utuambie huyu ni nani kwako, na utuambie kama maisha inakupeleka namna gani. Karibu sana.
Aha. Mi naitwa Destine Bright na huu ni mamangu mkwe.
Okay.
Mi maisha inanipeleka tu poa na mume wangu huko.
Mama mkwe. Na, okay. Maisha yanakupeleka tu poa na mume wako huko. Na huyu ni mama mkwe. That is very nice. Actually mom, wacha nikupatie floor, wewe uongee na your daughter in law and I guess everything will be okay. Okay? I'm just pale behind the camera and if at all you'll need me, ama saizi sinaweza kawapea hiyo privacy kidogo.
Yes.
Thank you.
Thank you very much.
No, no problem. You are welcome. Sawa?
Thank you. Yeah.
Okay.
Yes.
Za karibia tu hapo.
Bright, how are you doing?
Yeah. I'm fine.
Umeshindwa na kuitia nini?
Yeah.
Really?
Mm.
Well, nimekuita tu just maybe a little bit surprise.
Mm. Yeah.
Not a bad surprise and not a good one, but promise me the way I will deliver it to you, you will accept it and it is going to be okay.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Okay.
It is not a bad report. Hakuna mtu amekufa. But this one you have to bear with me, my dear,
Okay.
because I'm happy to know you. I'm happy to meet you. Venye uliletwa kwangu na kijana yangu na nikaona amekuja na amekufanya introduction ya mke wake, wife to be, na ni kijana yangu.
Mm.
Niliona basically ni vizuri nikubali hiyo, but at the same time nikuwe very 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 open to you.
Mm. Mm.
Ile singeweza kuwa open kama ati nikuite privately, nimeona ni vizuri nikuje mbele ya kamera
Mm.
so that I am able to explain everything to you and also to him. Hata yeye nimemuita ako kwa njia.
Yeah. It's okay.
Yes, hapa kuna mambo ile nitakuelezea na I hope you accept because that is the situation.
Yeah.
Msichana wangu,
Mm.
mimi sio mama wako mkwe.
What?
Mimi sio mama mkwe wako.
Kwa nini?
Mimi, I am basically your real mother.
No.
Yes, I'm your mother.
No.
I'm the mother. I'm not the mother of your husband alone. You are also my daughter.
No.
It is true. And it is a story I need to explain to you if you allow me to explain, because I know it's a very touching story, but you have to listen to the story.
Ama hutaki nioleke kwa kijana yako?
Sio hivyo, sio hivyo, sio mambo na kuoleka kwa kijana, ni mambo na haki ya mambo venye iko. Mambo iko hivyo.
Kwani shida gani?
Haina shida, lakini nimekwambia wewe you are my daughter. You are my own daughter. You are my own daughter. That is my son. Wewe unaoleka kwa ndugu yako.
Hapana mom.
Huyo ni ndugu yako. Ndugu yako.
Na kwa nini hukutuambia?
Si nimekwambia ukweli, singeweza kuwaambia ati hivyo mlikuja mkaniona, tukakaa na nyinyi. Nilishindwa kabisa vyenye nitawafungukia niwaambie. Singeweza kwa ajili nilijua hii mambo ni lazima niipeleke na utaratibu, manake hapa na deal na watoto wangu, msichana wangu na kijana yangu.
But no.
Wewe ndiye mkubwa wake. Wewe uliniambia wewe ni Mluhya, si ndio? Hapana, wewe ni Mluhya Mkikuyu. Mimi ndiye mama yako. Mimi ndiye nilikuzaa kwa hiyo boma huko umekulia. Si uliniambia umelelewa na mama wa kambo?
Yeah.
Sasa huyo mama wa kambo ni mwenye alioleka na babako wakati ule niliyetoka huko kwenu.
Lakini sasa mbona hukutuambia mom?
Okay, sikuambia na sikuacha hiyo kitu. Sikuwahi hata ambia huyu ako na ati ako na dada yake ako pahali. Kijana yangu sijai mwambia.
Na by the way mom, maisha ya mama wa kambo ni ngumu, so ungetuambia mapema.
Na ona, mimi vyenye mama wa kambo niliacha aingie kwa hiyo boma akulee ni kwa sababu yeye ndiye alikubalika kwa hiyo boma. Yeye alikubalika huko.
Na si ungekuja utuambie kama niko na ndugu mwingine basi.
Mimi ushainiona huko? Ushaisikia hata habari yangu huko?
But mom,
Hujainisikia, hujainiona. Ni mimi vyenye umeletwa kwa boma yangu na kijana yangu, nikaona it's a high time ni mjuane nyinyi akina nani.
si ungekuja kutuambia.
Singeweza, manake mimi vyenye nilitoka kwa ile boma nilitoka tu. Nilitoka na nikaenda, na wewe hata si ati nilikuwa nimekuacha huko. Wewe nilikuwa nimeenda na wewe kwetu. Nikae na wewe kwetu. Lakini boma yenu, baba yenu alidai sana urudi kwenu, na nikaacha, nikakuachilia urudi kwenu na nikaacha ukae kwenu. Na si ati nilikuoga mikono ama nilikutupa, hapana. Ni hali ilifanya, hali ilibidi.
But sasa mi bado nampenda, siwezi muacha.
Ilibidi. Mi najua unampenda, lakini hapa itabidi. Itabidi. Mtoto wangu itabidi. Mimi ni mamako mzazi. Halo, tunaelewanwa?
Hapana mom, mi siwezi muacha.
Unielewi? Hebu niangalie vizuri kwa macho. Hebu panguza hiyo machozi. Panguza. Panguza yote.
But mi siwezi muacha.
Unisikilize vizuri. Sisemi itabidi. Itabidi umwache. Manake
Haiwezekani.
inawezekana kabisa. Itawezekana. Itawezekana kwa ajili mutaishi aje mtu na dada yake. Hata kama hamjagrow pamoja, utaniamini.
Mi sikuamini.
Utaniamini, nikwambie. Si uliniambia babako anaitwa Sylvester Wekesa?
Yeah.
Ndivyo anaitwa baba yako?
Yeah.
Ako na brother anaitwa Babu.
Yeah.
Ako na mwingine anaitwa Wycliffe Wafula.
Yeah.
Unaona, najua hiyo boma. Mimi ndiye nilikuzaa huko nikakuacha huko.
Na kwa nini uliniacha?
Wakulelee huko. Walikudai, walidai damu yao iendagi pahali, na mimi mwenyewe sikuwa nasikilizana nao. Hakuna venye ningekubeba nikutoe huko. Nilijaribu na nikajaribu sana, lakini ukanisumbua na magonjwa na kila kitu. Nikaona heri ubaki kwa boma yenu. Na hivyo ndivyo kulienda. Unfortunately, mumeingia Nairobi, wewe mumekuja sasa mumeshikana na Eriko.
Lakini mom, but pia wewe ni mbaya.
Mi sio mbaya. Hali ndio mbaya.
Wewe ni mbaya.
Circumstances ndizo ziliniforce. Mimi sio mbaya. Circumstances forced me to leave you there. Ningetaka to bring you up as a happy girl, as a girl I would admire for the rest of my life. Not that I'm not admiring you now, I'm still admiring you. But hapa ni lazima wewe na Eric kila mtu ashike mkondo mwingine ya maisha.
Hapana, mimi siwezi muacha mom. Siwezi muacha.
Utafanya nini? Huwezi olewa na ndugu yako. Eric is your brother and you are bigger than him.
Wewe ndiye mkubwa.
Ungetuambia mapema sasa sasa mimi siwezi muacha.
Mimi sikuwaambia kwa ajili hakuna, singekuwa na chance. Sijai kuwa na chance ya kutembea hiyo boma, sijai kuwa na chance ya kukuja kujuana na hao watu, sijai kuwa na huyu mtu nilimzaa nikamlea na amegrow vizuri, amesoma vizuri, na vyenye alikuleta kwangu na ukanielezea about hiyo boma, nilijua wewe ni ule mtoto niliacha kule. Sasa ni lazima ningejaribu niwasaidie, na hivi ndivyo ninafanya, niwasaidie, nifanye utegano katikati yenu nyi wawili, kila mtu ashike laini ingine ya life na ule mwingine ashike laini ingine.
Wewe fanya vile utafanya, sisi hatuachani.
Sasa usifanye mambo ikuwe ngumu, rahisisha mambo mtoto wangu, make things.
Hapana mami, haiwezekani.
Ah, itawezekana, itawezekana mtoto wangu.
Sisi hatuwezi achana. Mimi siwezi kubali. Mimi kwa maana mimi sikuamini.
Kubali huyu ni ndugu yako, kubali huyu ni ndugu yako,
Hapana mama, mimi sikuamini.
ni ndugu yako huyo.
Hapana.
Uniamini?
Mimi sikuamini. Mimi nampenda, hatuwezi achana.
Hamwezi? Mi najua mnaweza. Manake wewe, nisikilize vizuri, wewe you are a young girl, very beautiful, na you cannot marry your own brother.
Hatuwezi achana.
You cannot. Hawezi oleka na brother yako.
Si basi,
Hata kama sikuwajulisha at the right time, this is the right time to let you know that. Manake hiyo uhusiano yenu haiwezi endelea. Haiwezi. Na unajua, najua unatulaumu, unanilaumu, you are about to blame me and I am really accepting that.
hapana mama.
Nakubali juu haikuwezekana kuambiwa the right time, but this is the right time. This is the right time. Please, please, wachana na hiyo uhusiano.
Siwezi kubali.
Hata yeye ako kwa njia akikuja, I let you people know you are sister and brother and you cannot continue with this relationship.
Sisi hatuachani. Sisi hatuachani. Siwezi kubali.
Period.
Siwezi kubali mama. Sisi bado tunapendana, hatuwezi achana.
Hamwezi pendana ndugu na dada.
Basi si mungetuambia mapema.
Hamwezi. Sasa mapema ndio hii.
O, la, haiwezekani.
Mapema ndio hii. Nitawezekana mtoto wangu juu hatuwezi kubali muoane brother and sister aje how?
Haiwezekani. Ai mama, hapana.
Hmm? Umeelewa?
Hapana mama, mimi hiyo mimi siwezi elewa, hiyo ni mambo ya kwenyu.
Umeelewa, I hope umeelewa.
Hapana.
Iko hivyo.
Ama mama hutaki tunioleke na kijana wako, ungeniambia mimi niende.
Si ati look here, you are very very beautiful girl. Very beautiful, you are my daughter. That is my son. So you are trying to get married to your own brother.
Ama umemtafutia mtu mwingine, unitaki.
Hapana, hapana msichana wangu. Hapana, hapana, hapana. Si ati si uliona vyenye mlikuja nikawatreat vizuri? Eh?
Lakini mama hata
Lakini ile maneno ulinielezea na ukaniambia ile boma umetoka.
sisi ungetuambia.
Mimi nilijua hiyo boma ni gani. Singeweza kuwaambia that very time, manake ninge break the most touching news to you na hamungenipenda.
Mama hapana. Hapana.
Si ati hata saa hii ati na expect mtanipenda msichana wangu. Even now na expect mambo tu ni ngumu, but na I want you to understand.
Mama wewe ni wa makosa. Mimi siwezi kubali maneno yako. Wewe pia ni mbaya.
Utakubali juu iko, si kwa ubaya. Unasikia mi ni mama yako mzazi. Are we getting each other there? Si ulinielezea vyenye umegrow na ule mama.
Lakini mama,
Unajua nilikuwa tu nakusikiliza ukiniexplainia.
kukuelezea nimekuelezea, lakini mimi siwezi kubali.
I was listening to you.
Hayo yote, mimi bado nampenda na tutaishi. Mimi hiyo ni yako, mimi sitaki kujua.
Uliwahi sikia mtu ameoleka na ndugu yake kwa maisha yako?
But sasa mama, mimi sikuamini.
Huniamini? Nitafanya nini uniamini?
Sikuamini, ndajuaje ni ukweli?
Si nimekwambia, umesikia hiyo boma naijua.
Mpaka harusi tumepanga, ndajuaje ni ukweli?
Please listen to me. Hata imagine, unaweza kuimagine ule mzee anakuja kunile ati mimi nabeba mahali napeleka kwenu.
Haiwezekani.
Na hiyo boma ni mimi nilikuwa nimeoleka huko.
Mimi sikuamini.
Na wewe ni mtoto wangu.
Sisi bado. Sasa tumepanga harusi, itakuwaje tena?
Ni lazima tui break. Ita break.
Mimi siwezi kubali. Mimi hiyo ni yako, mimi hata sitaki maneno yako. Sisi bado tunapendana tu na yeye.
Mimi sikatai mnapendana. Unajua hapa ni pale mzazi anasemanga nini mbaya? Ni nini huelewi hapo?
Mama, mimi bado nampenda.
Hmm? Ni nini huelewi?
Sasa naelewaje?
Huelewi, you are my daughter. Damu yangu, tumbo yangu, na wewe ni mkubwa yake. Ulizaliwa mbele yake.
Mimi sikuamini.
Hmm?
Mimi bado tuko na yeye.
Ulizaliwa mbele ya
Mimi nampenda yeye tu.
Mimi sikatai.
Na hata nataka tumuite hapa pia yeye, mnatoka nyi wawili hapa mkijua hiyo maneno iko hivyo.
Hapana mama, pia wewe ni mbaya. Acha mimi nikiende.
Ah, mi si mbaya. Mi si mbaya. Na usiende. Usiende kabla Eric afike hapa, hata yeye atoke hapa kama anajua hiyo habari.
Mama, hapana.
Naweza kasaidia mahali, mama?
Nimekuwa open. Yes, please.
Unajua wewe ndo uliniita, ama mimi ndo uliniambia nihusike katika hii maneno, na naona sister yangu hapa amekasirika sana.
Mi nilikuita kweli. Yes. Yes. Sana.
Tunaweza kukaa chini ili tuongee tafadhali?
Mi nataka kuenda.
Kwa nini unataka kwenda? Kwa sababu
Because vitu naambiwa na mom si ukweli, simwamini, anataka kunitenganisha na mume wangu.
nataka kutenganisha na mume wako.
Mm.
Wakati sawa, kaa tu hapa hivi, acha nikae hapa katikati. Hii ni yako.
Yangu hii.
Tukae tu hapa. Okay, wacha nikuulize madam.
Mm.
Wakati ulienda kwa ile boma, mama alikupokeaje?
Mm. Alinipokea vizuri na furaha. Hivyo.
Na saizi amekuambia nini?
Ameniambia ati mimi ni mtoto wake, yali hata simjui vizuri.
Humjui vizuri.
Lakini yeye ati anajua watu wa kwetu. Sasa itakuwaje hata?
Itakuwaje? Okay, according to you, mapenzi yako wewe kati yako na mume wako imefikia wapi? Kwa sababu unamuita mume wako.
Ha. Sisi tumekaa, tumeshika mahusiano kutoka kitambo, tumekaa hadi tumepanga harusi.
Umepanga harusi tayari.
Mm. Mm.
Na do you think kama hiyo harusi itafanyika kama mama hapa hajakubali?
Sasa juu venye tulikuwa tumepanga na venye tulikuwa tumekuja kuelezea mom, hata hatujamuelezea vizuri, tulimwambia tumepanga tu harusi, lakini sasa mom hataki kutusikia, yeye anasema yeye sisi ni watoto wake, yeye ni mama yangu, huyo ni ndugu yangu. Na iwaje mimi nyumbani nimelelewa na mama wa kambo, nimepitia maisha yote, nimepata mume, mi nikajua ndoleka nitulie. Saa hii ananiambia niachane naye, ndafanya nini?
Mom, what do you have to say?
Mimi sina ubaya na hawa watoto na ninakubali mimi nimewakosea na si kupenda kwangu kuwakosea. Singetaka ifike hapa imefika, unaona. Mimi najaribu kama naweza sikika tu. Ndio ni ngumu, mi najua, lakini ndio maana hata nimeona niite msichana kwanza, si ndiye mkubwa wa Eric, na ni watoto wangu hawa, tumbo moja toka nitoke.
Yeah.
So huyu ndiye nimeona nimuite kwanza, juu wasichana ndio wanakuanga wagumu kuelewa situation vyenye
Imeendelea.
imeendelea, lakini akanielewa tu, anielewe na anisikize. Siwezi mdharau, siwezi mchukia, lakini ni vyenye yeye ni mtoto wangu na hawezi olewa na ndugu yake.
Haiwezekani. Aje sasa?
Hiyo tu ndio nataka aelewe.
Haiwezekani. Aya ni hivi. Wewe umelelewa na mama wa kambo, umepata bibi, unataka kuoa. Inafika hii stage umepanga kila kitu, sasa unapeleka msichana, ni msichana sana kupeleka kwao. Kufika huko wewe ni ndugu yake. Kama ni utafanya nini?
Actually, unajua unaangalia, you try to weigh the two things.
Exactly.
Unaona? Unaangalia uzito wenye uko wa kuendelea na uzito wenye wa kukatisha.
Inaweza ingia. Yes.
Sasa umefika huko hujui huyo mama na mama anakuambia yeye ni mama yako.
Kwanza kitu cha kwanza,
Huwezi muamini fact.
so you don't trust her.
Siwezi muamini juu mimi simjui.
Okay.
Mimi nimeletwa mimi nikajua ni mama mkwe.
Na mama mkwe. Now right now I believe anafaa kuwa mom in law, not mom.
Yeah.
Yes.
Okay. Yeah. Now what if you find it that ni ukweli kwamba huyu ndiye mama, what will you do?
Nothing. But mimi na ule sisi hatuwezi achana.
Mweze achana na bwana yako. That is. Kwa nini hicho nini inafanya msiachane? Si bado nyinyi wachanga nikiangalia wewe, though sijaona bwana yako lakini.
Mm. Na unajua, wacha nikatishe kidogo vyenye walikuja, I was so touched. Unajua, vyenye huyu alinielezea where she come from, hiyo story, hiyo ndio ilifanya nimjue ni mtoto wa nani na ni mtoto mgani huyu.
Yeah.
Manake aliniexplainia, si nilikwambia ukitaka kujua kwa kina msichana boma yao, mlete karibu na wewe, akuelezee kuhusu mababu, baba, mama, hivyo. Hivyo ndivyo nilifanya. Na vyenye huyu msichana aliniexplainia bit by bit, Mi nilikuja kugundua huu ni ule msichana niliacha wapi? Kitale.
Niliachia Kitale.
Na kwa nini hukuwahi kuja hata kutuona?
Mi nimekwambia ukweli mtoto wangu, ile boma singekanyangisha hii miguu yangu.
Mimi nimelelewa na mama wa kambo, mimi ndo najua ndo mama.
Sasa huyo ndiye aliingia huko akakuwa mwenye hiyo boma na mpaka wewe ukakuwa wake.
Na una uhakika gani mimi naweza achana na huyo mume wangu?
Mimi sina uhakika hata kidogo, nimekuja kujaribu.
Na kwa nini unatukataza sasa?
Lazima nijaribu, ama wewe unaweza fanya nini?
Yeah, you try to.
Ni lazima nijaribu kwa ajili ndio hapa hivi, hapa inakaa sawa, si ndio?
Sasa mimi sikuamini.
Mwanzo wenu unakaa uko sawa, lakini days coming it will bring a lot of problems. Hiyo ndio mimi nataka uelewe, na hiyo ndio nataka muelewe, na hata yeye akikuja nitamuelezea the same. I want you to stop this relationship. Haiendelei
Hatuwezi, hatuwezi.
juu haileti.
Sisi tutaendelea. Sisi
Nyinyi ni watu wadogo, we ni msichana mdogo, tafadhali please.
I know mimi ni mdogo, yeye ni mdogo, but sisi tushapendana, tumefikia tumepanga harusi. Sasa tena tutaachana hivi huku nje hata watu watatufikiriaje?
Mi nataka from today you stop feeling your brother like your boyfriend or your husband. Start feeling him like a brother, blood brother.
Sasa nitajuaje kwa ile hata sijaambiwa na babangu ni brother yangu? Wewe utaniambiaje na siamini?
Babako haezi jua, baba yako haezi jua, mtu mwenye babako anaweza jua ni mimi na wewe. Hivyo tu. Na hata nikienda, hata saa hii tukasema tuende huko ama aitwe hapa, ukweli ananijua, si ndio? Nilikuwa mke wake na ndivyo ulizaliwa.
Sawa, sisi tutaendelea. Ipo kuna mtu atajitokeza na niambie. Hapo ndo nitajua cha kufanya, lakini kwa saa hii sisi hatukuamini, mimi sijui chochote, lakini sisi tutaendelea tu.
Sasa unaona, wacha tu nikuelezee kitu. Unaona ule mtu tukimuita sasa asikilize hivyo mimi ninaongea na akusikilize. Sasa utaona hata ile atakukana. Si ni ukweli? Juu atajua ule ni kijana yangu, ni ndugu yako na yeye anajua ukweli. Sasa hata kabla tumwambie mambo yote, kabla imufikie, mimi nataka tui sort out mimi na wewe.
Haiwezekani. Sisi bado tunapendana na tunataka kufanya harusi hivi karibuni. Sasa tena tutaachana huku nje, watu watatufikiria aje?
Unajua hata sitaki, unajua mapenzi ni kitu ngumu sana. Sitaki ati sasa juu nimewaambia ati ni wakate hivi, unaona? Nataka kila mtu aende a take time yake ajifikirie.
Jifikirie.
For now unajua umeraise, uko na hasira, uko na my emotions, uko na kila kitu, but for the moment naomba tu at least umejua ukweli.
Kweli.
Enda ukae chini ujiite ka meeting we mwenyewe. Ako ka meeting kakwambie A, B, C, D.
Na kwani hakuna mtu mwingine anaweza kuja hapa nishuhudie ukweli?
Unataka mtu mwingine akuje?
Ndashuhudia ukweli aje?
Tutafanya hivi, tunaweza ita naye kijana ameniambia ako kwa njia anakuja.
Wamekwambia koje? Oh, ulikuwa unawaita wote.
Anakam. Nilikuwa nataka wote watoke, mi nikitoka huku waende, mi nikuwe nimekuwa nimewafungukia wote wawili so that waende wawe wawili, kila mtu ajiite meeting yake kivyake.
Yeah. Yake.
Unaona?
Asikize hayo maneno.
Ajisikilize ye mwenyewe, aone kama ni kuendelea ama ni kuacha.
Yeah. Ama ni kuacha.
Hiyo ndio nataka niwaachie, lakini nisiache waendelee nikijua kesho yao ikuwe mashakani zaidi ya vile iko sahi.
Kweli. Sistangu, umesikia mama vile amesema.
Nimemusikia venye amesema, lakini mimi sijaamini chochote.
Hujamwamini.
Sijamwamini.
Kwa hivyo, so tumsubiri bwana yako akikuja, labda ndo utamwamini.
Naweza muamini nikijua ukweli, lakini kwa saa hii siwezi muamini.
Okay. Kidogo nikikuuliza kuhusu vile umesema, nimesikia umesema kulewa na mama wa kambo vile ni changamoto. Ni changamoto gani ulipitia wakati ulilelewa na mama wa kambo?
Kawaida mama wa kambo obvious, akioleka pale apate mtoto obvious, hawezi treat huyo mtoto venye atatreat wake. Kuna kawivu ye hukuwa nayo. Hawezi taka wewe uende shule, mtoto wake akae nyumbani. Ama uende shule, mtoto wake aende shule upite, mtoto wake aanguke. Obvious hawezi kubali. Atachochea chochea tuneno tudogo, utakaa nyumbani na utafanya kazi, utafanya kila kitu hapo, utakaa hapo kama mfanyikazi. Hivyo tu. Na mama wa kambo si mtu mzuri tena.
So like you cannot acknowledge the mother mwenye amekuraise.
Hajakulea vizuri na upendo.
Hajanilea na upendo juu hadi sometimes muka natamani hata mama mwenye atanilea na upendo, yaani ule mama atanijali kama mtoto wake.
So wakati uliolewa ama wakati ulikuja, wakati your husband alikuintroduce kwa this mom, how did you feel for the first time? Did you feel like the true love from mother-in-law, that something that you've not been experiencing kwa maisha yako, ama ilikuwa tu normal?
Venye nilikuja akatukaribisha, mi nilifeel poa, niliona ni mama understanding, mama humble, mwenye anaweza nipenda, anaweza nipea ile mapenzi na huu mi hutafuta. Nikaambia bwanangu enyewe mimi nimepata mama na hapa sitoki hivyo.
Okay. So if unaamini ulipata mama na sasa anakuambia kwamba sio mother-in-law, ni mama yako.
Sasa
Na unajua kuna kitu sijamwambia bado.
Yes.
She is my daughter, blood daughter. So I'm just letting this out so that niweke boundaries ya brother and sister. But si kusema ati from there ni mtawachana na yeye.
Mm-mm.
I will still love you as my daughter, my blood daughter, not my daughter-in-law. My blood, na sita kuneglect, sita kuachilia, I'll be there.
Daughter.
But the only thing mie nataka that you and your brother, you keep social distance. Juu nyinyi ni blood brother and sister.
Yeah.
But si ati nitakuneglect. Hata hivyo nimesikiliza hiyo story ya mama wa kambo, I feel sorry about it. Very sorry because sikuwa na choice. Mi sikuwa na choice, nilikwambia from the beginning. Isipokuwa kuacha tu huyu mtoto huko akae na watu wao. Na ninajua there are so many mothers like me out there. Wale wamejaribu, wameachilia tu mtoto kwa ajili hakuna namna ya kuraise ule mtoto, hakuna a way out. Ule mtoto ako kwa boma yao na full stop. Na hata huwezi ruhusiwa hata kumuona ama kumtoa huko. Unaona? So mimi vyenye sasa you are grown up girl na nimeelewa kweli umepitia hell. I really sympathy with you, but I will not neglect you however way. The only thing you will do ni kunifanyia tu hiyo favor moja. Brathako usikuwe na uhusiano na yeye kwa sababu ya yenye inafuata baadaye.
Na mimi ndajuaje ni brother yangu?
Ni brother yako.
Aje? Sijakaa naye, sijalelewa naye, tumekutana huku nikiwa shule. Sasa nitajuaje ni brother yangu?
Because I'm letting you know.
Siwezi jua, siwezi kuunderstand. Leta mtu maybe nikiunderstand nitajua, nda make choice yangu. Lakini kwa saa hii
For now, hata chenye imefanya mi nikuje tu hapa ni vyenye sitaki ni involve family members, manake hii mambo yao sitaki ivuke boundaries, unaona? Ningetaka kuna watu wanaweza mprovia na wamwambie the truth, eh? But tena nayo hiyo picha yao nitakuwa nimechoma sana, unaona?
Yes.
Hiyo ndio najaribu mimi kuprotect. Si ati hakuna watu wanaweza mwambia wako, but let us keep that like our privacy in our family so that we are able to maneuver, because brother and sister, they will never ever separate.
Privacy. Yeah. True.
Blood brother and sister will always be together.
Hiyo ni damu moja.
So the only thing tunakataa hapa ni mapenzi ya brother na sister.
Na sasa mimi ndajuaje ni brother yangu?
Because I'm saying it and I'm the mother. I'm your mother and he's my brother, he's my son.
Haya, acha akuje.
So, yeah.
Akishasema, akikubali yeye ni brother yangu, ni sawa. Lakini mimi kwa saa hii.
So mom, nafikiri itakuwa mzuri tukimsubiri akifika. Then akifika labda tutatumia tu your wiseness, eh? Is it your wisdom, I mean, your wisdom to at least to calm the situation and make them understand.
Right. Yes. Yeah. Very true.
Another thing I'll tell you, my sister, wazungu wanasemanga prevention is better than cure.
Very true.
Unaona? So usingoje mpaka ugonjwa ikuwe kubwa.
Yes.
Try to kuzuia.
Ndio hiyo mi najaribu kuheal before things get worse.
Yeah, exactly. So take your time, try to kujiita kama mkutano kando vile mama amesema, even before your husband akuje, ambaye turns out to be your brother. Sawa?
Thank you. Be blessed, my people. Is that for now? But let's wait for the husband and the brother and see what will happen next. Be blessed and have a wonderful evening and a wonderful and a beautiful good night. Okay, thank you.